Na mtazamaji wangu popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Sasa mtazamaji, leo hii kwa mara ya kwanza ukweli huu umeweza kuzungumzwa dhidi ya viongozi wakuu wa Kalenjin kuhusiana na kile wanachozidi kukifanya kwake Mheshimiwa Rigathi Gachagua sio sahihi kabisa. Ila mtazamaji wangu, kabla tuendelee na video hii, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru kwa wewe hapo uliweza kufanya jambo la busara kwa kubonyeza alama ya like, na iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, mtazamaji, ningependa niweze kukusii uweze kufanya jambo la busara kabisa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya subscribe, na si hapa tutaweza kushukuru, na ndiyo njia pekee kwa wewe hapo kutupa malipo. Naam, mtazamaji wangu, amini usiamini, katika siku za hivi punde Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuwa hofu kubwa kwa uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa Mheshimiwa Rais William Ruto, na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kukabidhiana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kinyume kabisa, na jambo hilo huenda likaweza kumgharimu kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa acha tutizame video hii kwa pamoja ili tuweze kuona iwapo kiongozi huyu ama jamaa huyu ameweza kuzungumza ukweli mtupu kuhusiana na Mheshimiwa Rais William Ruto na jamii ya Kalenjin kwa ujumla.
There is an observation that I've just seen about Kalenjin leaders, especially reaction towards Rigathi Gachagua, the impeached deputy president, mwenye ako America saizi. Na nimekuwa nikifollow through their comments, and really it is really shocking. And I want to say something that I may be controversial, but I hope I'm right. Unajua what is very interesting, eh? The Kalenjin leaders have let the Kalenjin community down. And I want to say it very interestingly. Mimi sijui kwa nini nyinyi mumeamua kukashirikia Rigathi Gachagua mwenye ako private trip, at least kujirelieve after all whatever it is. And I'm not saying this in any way or in any case I'm supporting Rigathi Gachagua. I'm just explaining kwamba nyinyi Kalenjin leaders are very ungenuine and untruthful sometimes. And let me explain. Kalenjin leaders wamekuwa kuja America for the last 20 years, consistently, consistently for the last 20 years. In fact, the current president mwenyewe has been hosted here in North Carolina in a city called Mebane, okay? Kwa an organization yenye ina inviting the Kalenjin community inaitwa Kotabka. It has been happening almost 20 years, okay? Hakuna mwaka leaders wa Kalenjin community wamekosa. In fact, they come to the Kalenjin community event every year to come and listen, to come and learn, to come and see, to come and visit places so that they go home and implement these things, okay? Lakini wakifikanga nyumbani, everything is completely forgotten. In fact, the Kotabka 2025 imeisha tu, just literally less than a month ago. Now, what has been happening, the Kalenjin leaders wanakuja, they learn some of these things, and when they get home, they forget completely. So nikiona jana watu wanatusi na kukashirikia Rigathi Gachagua, mwenye amekuja kuwakuta Wakikuyu wake, the Kalenjin leaders have been doing the same thing for the last 20 years. There is no difference. In fact, if there are counties specifically yenye it is supposed to be ahead of every part of this country, it is the Kalenjin counties. Lakini wapi? Wapi? I mean, Mandago and kina Isaac Ruto, don't you remember we took you to the city of Irving, Texas? Tuliwapeleka kwa hiyo cancer center ya Houston. Have we not taken you to the dairies in Ohio? Eh? To the dairies in Wisconsin to transform dairies in Rift Valley? Listen, nyinyi mulienda San Antonio Riverwalk. Hamukuangalia vile walitumia artificial river ku attract almost 1 million people to the city. Every year, the Kalenjin leaders come here and learn. Every year, they are shown the best of the best practices of leadership and some of the things that they are supposed to take home to use to transform the Kalenjin community. The biggest difference between the Kalenjin community and the Kikuyu community, look at Irungu Kang'ata. Amekuja hapa, anaendanga Washington na anaenda Dallas. He has implemented some of those things yenye amepeleka kutoka hapa. He's doing things that has never been seen. Okay? In fact, hakuna member of parliament, including even Sudi himself, amekuja hapa. They have seen all these things. They have seen. Ukienda saizi 10, for example, imenyesha sahi mwezi wa 8. The streets, the inner streets, eh?
Ni kama penye ng'ombe inakaa. Yet the governors wamekuja hapa kuangalia. You have come all the way, Governor Tolgos, wakati ile. So mmekuja mpaka UNC, one of the best hospitals here in North Carolina. So mmekuja mpaka Duke University. Instantly, do we feel so bad about somebody amekuja tu na bibi yake? Okay, kukuja tu kutembea private trip na kuangalia community yake na kuongea na community yake. After all, by the way, after all, the Kikuyu community runs so many businesses huko Washington. Sisi the Kalenjin community, the leaders, they come here, they entertain themselves, they go home, and they are empty completely. Ni kama hata hawajatoka Eldoret. Because after, why would we not have the best dairies in Eldoret? Kwa nini hao watu wanatuprocessia maziwa? I don't know really what will even help the community learn some of these things. Because whatever they are talking about, I saw them even discussing about tunataka tujenge industrial parks, sijui nini. Na ile tulionyesha nyinyi kwa Ohio, na ile tulionyesha nyinyi kwa Wisconsin, na ile walionyesha nyinyi kwa California. The Kalenjin leaders, no rep. What has been implemented? Nothing. Completely nothing. Zero. Nyinyi hamuja implement anything. All you have to do is to perfect your abuses on weekends and doing nothing for the Kalenjin community. You know? Oh, sijui mara nini mlima. Yet these people are way ahead. They come and learn here, they go and implement what they see. What have you not seen? Food processing in California. The Kalenjin community wamesaidia these leaders kwenda kuangalia. What have you not seen? Iowa, maize processing, ile mashamba yote, ile functions yenye keynote speaker was my senator then. What did you pick out of it? What did you learn out of it? Hamujawahi kaa chini kudiscuss this is what we need to implement in North Rift County. We are actually the richest counties in the country, but there is zero ideas. Weekend sasa nyinyi ni matusi tu. I see some of the women reps sexualizing some of these events. Instead of helping girls wapate scholarships after scholarship after scholarship, weekends you are muko mnaongea juu ya marounds, sijui marounds za nini. Kalenjin leaders, you are a letdown to the community. And this is a perfect opportunity for you guys to have transformed, that you needed to transform the community. But you are wasting your time discussing a community that it is so way ahead and distracting what you should be doing to make North Rift the best of the best places to live. In fact, Governor Irungu Kang'ata is working on how to attract medical tourists wakuja Murang'a. Nyinyi muko na referral hospital, the only and the second referral hospital in the country. There is nothing happening in the city. There is no cleanliness. There is no proper street lights. There is no organized city. Trash is all over the place. Sewage is disorganized. Maji hakuna, inakuanga na ratio mpaka inakuanga na uchafu. What did you learn in Irving, Texas? Siku hiyo. What did the Kalenjin leaders learn in Irving, Texas? What did you learn in Nebraska? What did you learn in Kansas? Nothing. And then all over every weekend, you guys are just blaming, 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 blaming others. Let these Kikuyus be, bwana. They are way ahead of us in terms of so many things. Yet we are so rich, but we have nothing to show.
Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto angependa sana katika uchaguzi wa mwaka 2027 aweze kuibuka kuwa mshindi, ila sote tunafahamu kwamba katika eneo la Mlima Kenya hivi sasa nazidi kumtegemea Mheshimiwa Kithure Kindiki pamoja na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ila viongozi hawa wanazidi kupitia kipindi kigumu kukabiliana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pia Mheshimiwa Rigathi Gachagua iwapo hataweza kufanikiwa kushinda kesi yake katika mahakama ya impeachment ambayo iliweza kumpata akiwa akihudumu katika serikali ya Kenya Kwanza, hivyo basi huenda ikaweza kumzuia kwa yeye kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ila mtazamaji wangu, ningependa uamini ya kwamba kiongozi ambaye Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kumshikilia mkono moja kwa moja ataweza kushinda. Swali ikiibuka, je, Mheshimiwa David Maraga ama Mheshimiwa Fred Matiang'i, ni kiongozi yupi atakuwa yupo tayari kwa ushirikiano ili kura zisiweze kugawanyika? Mbinu hii pia vijana wa Gen Z wanazidi kuomba, ijapokuwa bado wanaendeleza taarifa kuhusiana na viongozi wengine kutostahili kuwania kiti cha urais. Mheshimiwa David Maraga hivi sasa ameweza kupendekezwa pakubwa, na hata katika mahojiano yake aliyoweza kufanya na runinga ya Citizen TV na Yvonne Okware ameweza kuthibitisha ya kwamba Yupo tayari kuongoza Jamhuri ya Kenya na hata yupo tayari kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji wangu, usisahau kuniachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Vile vile, mtazamaji wangu, ningependa uweze kutuachia maoni yako kutokana na mkanganyiko ulioko hivi sasa. Ijapokuwa Morara Kebaso kajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais, je, Mheshimiwa David Maraga, Mheshimiwa Fred Matiang'i pamoja na Mheshimiwa Okiya Omtatah ni kiongozi yupi angempendekeza sana Wakenya waweze kumshika mkono kwa yeye kufanikisha kushinda kiti cha urais dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao? Ama Mheshimiwa Rais William Ruto, viongozi gani akishirikiana nao wataweza kupata ushindi kwa urais? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.